Mpango wangu mzima wa usimamizi ambao una urefu wa miaka 6,000 unashirikisha awamu tatu au enzi tatu. Kwanza, enzi ya sheria; pili, enzi ya neema; na mwisho, enzi ya ufalme. Kazi yangu katika enzi hizi tatu hutofautiana katika maudhui kulingana na asili ya kila enzi, lakini katika kila hatua huambatana na mahitaji ya mwanadamu au, sahihi zaidi, inafanywa kulingana na ujanja ambao shetani anatumia katika vita vyangu dhidi yake. Madhumuni ya kazi yangu ni kumshinda shetani ili kutoa wazi hekima yangu na kudura, kufichua ujanja wote wa shetani na hivyo kuokoa wanadamu wote wanaoishi chini ya miliki yake. Ni kuonyesha hekima yangu na kudura na wakati huo huo kufunua ubovu wa shetani. Aidha, ni kufundisha viumbe wangu kubagua kati ya mema na mabaya, kutambua kwamba mimi ndiye mtawala wa vitu vyote, kuona wazi kwamba shetani ni adui wa binadamu wa chini kuliko wote, yule mwovu, na kufanya tofauti kati ya mema na mabaya, ukweli na uongo, utakatifu na uchafu, ukuu na udogo, wazi kama mchana. Kwa njia hii, binadamu wasiofahamu wanaweza kunishuhudia kwamba si mimi ninayewapotosha wanadamu na kwamba ni mimi tu Muumba ninayeweza kumwokoa binadamu. Naweza kuwapa mambo kwa ajili ya raha na wapate kujua kwamba mimi ndimi mtawala wa vitu vyote na kwamba shetani ni mmoja tu wa viumbe vyangu ambaye baadaye alinigeuka. Mpango wangu wa usimamizi wa miaka 6,000 umegawanywa katika hatua tatu ili kufikia matokeo yafuatayo: kuruhusu viumbe wangu wawe mashahidi wangu, kujua mapenzi yangu na waone kwamba mimi ndimi ukweli. Hivyo, wakati wa kazi ya mwanzo wa mpango wangu wa usimamizi wa miaka 6,000, nilifanya kazi ya sheria ambayo ilikuwa ni kazi ya Yehova kuwaongoza watu. Hatua ya pili ilikuwa kuanza kazi ya enzi ya neema katika vijiji vya Yudea. Yesu anawakilisha kazi yote ya enzi ya neema. Alikuwa mwili na kusulubiwa na akazindua enzi ya neema. Alisulubiwa ili kukamilisha kazi ya ukombozi, ili kumaliza enzi ya sheria na kuanzisha enzi ya neema. Na hivyo yeye aliitwa kamanda mkuu, sadaka ya dhambi, mkombozi. Kwa hiyo kazi ya Yesu ilitofautiana katika maudhui kutokana na kazi ya Yehova, ingawa zilikuwa sawa katika kanuni. Yehova alianzisha enzi ya sheria, akajenga msingi imara wa nyumbani, mahali pa kuzaliwa pa kazi yake hapa duniani, na alitoa amri. Haya yalikuwa mafanikio yake mawili yanayowakilisha enzi ya sheria. Kazi ya Yesu haikuwa kutoa amri, bali kutimiza amri, na hivyo kutangaza enzi ya neema na kuhitimisha enzi ya sheria ambayo ilidumu kwa miaka 2000. Alikuwa mwanzilishi kuikaribisha enzi ya neema, ilhali ukombozi ulibakia msingi wa kazi yake. Na hivyo mafanikio yake yalikuwa pia mara mbili: kufungua enzi mpya na kukamilisha kazi ya ukombozi kupitia kusulubiwa kwake. Kisha akaondoka. Katika hatua hiyo, enzi ya sheria ilifikia mwisho wake na mwanadamu aliingia katika enzi ya neema.